Asante sana. Bila kupoteza muda, mshindi wetu wa tuzo ya Fair Play ni mwanadada bila shaka, kwa nadhani ni jambo kubwa. Kwa jina ni Rahma Abdallah, Dr. Malindi Sports Club. Makofi kwake.
Kupokea tuzo ya Fair Play. Bila shaka wadau wa michezo, zinapigwa picha za kumbukumbu na dokta mwenyewe amependeza kweli kweli, na hiyo ndo kawaida yake, si ndio?
Naona amependeza sana, mashallah.
Tunamkaribisha hapa kwa ajili ya kutoa neno la shukrani mshindi wa tuzo ya Fair Play, Dr. Rahma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabibi na mabwana mliopo hapa, wana michezo wote, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema asante kwa hichi nilichopokea. Ni zaidi ya tunasema, hata kama ingelikuwa nimepewa nyumba basi ingelikuwa haina thamani zaidi ya hichi ambacho nimezawadiwa. Sina zaidi ya kusema neno lolote zaidi ya asanteni sana kwa kunichagua kuwa mwanadada bora katika Fair Play. Asanteni.
Tukushukuru sana, tumpigie makofi tena tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Rahma ndio dokta pekee kwa upande wa ligi kuu wa vilabu vya ligi kuu ambaye anahakikisha tiba yetu inakuwa vizuri, na wale wote ambao wamehudhuria hafla hii, yoyote atakayekuwa anasumbuliwa na kitu chochote, basi anaweza akamuona hata sasa hivi. Tumpigie makofi tena tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo inayofuata hivi sasa ni tuzo ya hisani, na tuzo hii itakuja kutangazwa na mwakilishi wa Friend of Alawi. Tunamuomba aje hapa mbele kwa ajili ya kututangazia mshindi wa tuzo ya hisani, mwakilishi wa Friend of Alawi. Friend of Alawi, bila shaka mgeni rasmi unalifahamu vizuri grupu la WhatsApp la Friend of Alawi, mchango wake kwenye kusapoti soka, na hivi sasa anatutajia mshindi wa tuzo ya hisani.
Sawa sawa kabisa. Nipoa nitangaze tuzo ya hisani. Kasim Mohamed.
Makofi jamani. Za kumbukumbu anakabidhiwa cheti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, unaona uhalisia kabisa wa tuzo ya hisani. Tunakuomba mshindi kuja kuzungumza machache hapa mbele ya mgeni rasmi, tafadhali.
Assalamu alaikum kwa wale Waislamu na kwa Wakristo vile Yesu. Kwa Kristo Yesu asifiwe. Kwa kweli leo nina furaha sana kupokea tuzo hii, kwani ni moja katika ndoto zangu kujulikana kama wanavyojulikana wengine, maana inajulikana kwamba watu wenye ulemavu hawezi kufanya lolote katika nchi hii. Watu ndio imani zao zinavyowatuma, ila sisi tupo na tunaonesha kama tunaweza, na viongozi tunaomba tushike mkono kuonesha kwamba tunaweza. Asanteni sana.
Mshindi wa tuzo ya Superwoman na baadaye kumkabidhi kile cheti cha heshima.
Assalamu alaikum. Mshindi wetu kwa upande wa Superwoman ni Hafidha Abdallah kutokea New Generation.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni mwakilishi wa mshindi wa tuzo ya Super.
Salamu alaikum. Mimi ni mwakilishi wa Hafidha kutoka New Generation. Niko hapa kumwakilisha yeye akiwa yupo masomoni da, Siku mwema.
Tayari amekabidhiwa tuzo hiyo. Hatua inayofuata hivi sasa ni tuzo ya mchezaji bora kijana, na tuzo hii itakuja kutolewa na kocha wa mpira hapa Sale Machupa.
Kwa ajili ya kututajia mshindi wa tuzo ya nilivyokwambia ni mwendo wa kutoa tuzo tu mpaka kieleweke.
Kocha Sale Machupa, tunaomba ujitayarishe kwa ajili ya kutangaza na kumkabidhi ile cheti.
Tuzo inayofuata hivi sasa ni tuzo ya kocha bora ambayo itakuja kutolewa na mwakilishi wa Zanzibar School of Science.
Lakini kwenye kipengele hichi cha tuzo ya mchezaji bora, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wale wachezaji ambao walikuwa wanawania. Mwenzangu anakuja na orodha ya wachezaji ambao waliwania nafasi hiyo.
Tunamwomba mwakilishi wa
Tuzo yetu ya mchezaji kijana aliofanikiwa kushinda katika watu wa watatu atakuwa ni Mukrim Isa kutoka JKU.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ni ile tuzo yake, mwakilishi wa Butterfly E-Bike aje amkabidhi kwanza, ataje jina lakini pia amkabidhi. Lakini katika vipengele hivyo zipo timu ambazo zilikuwa zinawania nafasi hiyo, mwenzangu anakuja nazo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ya timu bora inawaniwa na KVZ Sport Club, lakini pia inawaniwa na KMKM Sport Club, Mlandege FC, New City pamoja na Ngome FC. Mwakilishi wa Butterfly atatutajia mshindi wa timu bora.
Macho yote kwenye stage, mwakilishi wa Butterfly E-Bike anatutajia mshindi wa timu bora ya msimu 2022 2023. Nitaje mie, nimeiona, nitaje mie.
Hii tuzo imekwenda kwa timu ya Mlandege Football Club.
Makofi mengi kwa timu ya Mlandege. Mwakilishi wa timu ya Mlandege tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni mwakilishi wa timu ya Mlandege, lakini pia ni mwakilishi wa kwa hiyo naomba umstahimilie tu, anakuja kupokea tuzo ya klabu bora kwa msimu 22 2023. Picha ambazo zinapigwa hivi sasa ni picha za kumbukumbu kwa ajili ya kuweka zile kumbukumbu sawa kwa mwakilishi wa timu ya Mlandege ambayo imemaliza nafasi ya tatu kwenye kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League.
Nirejee tena tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima na kuwepo hapa tukiendelea na shughuli yetu hii, lakini pia nirejee tena kwa kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii. Kwa kweli wanachokifanya ama walichoanza kukifanya ni kitu kikubwa sana. Lakini la mwisho tushukuru kama klabu ya Mlandege kwa tuzo hii, na niseme kwamba tutapambana mwakani ili tuweze kupata zaidi ya hii. KM jiandae mwakani.
Kipengele kinachofuata hivi sasa ni tunzo ya heshima, na tunzo hii itakuja kutolewa na mwakilishi wa Salamu Air. Sijui atakuja yeye au atamleta mwingine, lakini tuzo hii itatolewa na mwakilishi wa Salamu Air ambayo haikuwa na kategori kwa wale ambao walikuwa wanawania tuzo hii. Mwakilishi wa Salamu Air tafadhali, kwa ajili ya na kumkabidhi tuzo mshindi wa tuzo ya heshima.
Asante sana timu hii ya Stone Town Basketball.
Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ikiwa kama mwakilishi wa Stone Town, nashukuru kamati iliyoandaa hafla hii kwa kuichagua Stone Town Basketball Team kwa mwaka huu. Asanteni sana.
Makofi hayatoshi, makofi kwa timu.
Wanaowania tuzo hii ni Hemed Suleiman kutoka KMKM na Mohamed Abdallah Tanzania Prison, Sheikh Hamis JKU, Malale Hamis JKT, Ali Hilal.
Na tuzo hii ya best coach inakwenda kwa Mohamed Abdallah Bares.
Makofi, makofi tafadhali. Kocha Bares, kocha wa timu ya JKU, kocha Sheikh Hamis anamwakilisha kocha Bares kwa ajili alipotoa tuzo hiyo ya kocha bora wa msimu 2022 2023. Sheikh, sema mchache.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kupokelea hii zawadi. Kubwa zaidi nafikiri waliopendekeza wengi hawakukosea, kwa sababu kaondoka hapa baada ya kuchukua kombe la Mapinduzi, kupata nafasi ya kuiwakilisha Prison Tanzania Bara, na katika wakati anakwenda pale ilikuwa timu iko katika mazingira magumu sana ya kushuka daraja, lakini nafikiri kapambana sana Bares, kaiweka nafasi nzuri hii timu, nafikiri ndio waliochagua wamemuona kwa kufanya kazi nzuri, na mimi nampongeza sana kwa hilo.
Huyu ni Hawa Ali.
Asalamu alaykum. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka kunifikisha. Sina la ziada kusema asante.
Mshindi wa tuzo ya mchezaji bora mwanamke na mwakilishi wa katibu mkuu Mheshimiwa mgeni rasmi amependeza kweli kweli, Star Kibo, tunaomba tupigie makofi kweli kweli. Kama vile kamishna wa michuano ile ya kimataifa ile ya CAF na FIFA, tunamshukuru kweli kweli. Tuzo inayofuata hivi sasa ni tuzo ya mchezaji bora mwanamume, na tuzo hii itakabidhiwa na mgeni rasmi yeye mwenyewe, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, Rais Abdul Latif Al Yassin, tuzo ya mchezaji bora mwanamume, na waliokuwa wachezaji wanaowania ni hawa wafuatao.
Wanaowania ya mchezaji bora mwanaume ni Abdulrahman Mohamed kutoka KVZ Sport Club, Abdul Malik Adam Namungo, Abdul Nasir Asa Mlandege, Ishaq Mwinyi KMKM, Faki Mwalimu wa Chipkiri.
Rais atutajie jina la mchezaji bora mwanamume.
Best man player ni Abdul Nasir Asa, Mlandege Football Club.
Assalamu alaikum. Kwanza sina budi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hii tuzo kwa jitihada za wenzangu ambao tumepambana kwa pamoja, lakini Mwenyezi Mungu ndio mpangaji kwa hili jambo ambalo amenipatia. Nashukuru sana, asanteni sana waandalizi wa hii shughuli, asanteni sana, shukrani.
Makofi hayatoshi, makofi kwa Gamal wakati anapewa tuzo Gamal Abdul Nasir. Nakumbuka lile goli wakati anafunga pale uwanja wa Amani katika michuano ile ya Kombe la Mapinduzi, ilikuwa ni moja kati ya magoli ya heshima kweli kweli na magoli ya historia. Kwa hiyo kwa tuzo hii haikuwa kwenye kung'aagaa tu sharubu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ambayo tunaitoa hivi sasa ni tuzo ya 10 ambayo ndiyo tuzo kwenye hafla yetu, tuzo ya kipa bora.
Na tuzo hii itakuja kutolewa na mwakilishi wa wadau wa soka Zanzibar. Wadau wote wa soka wanawakilishwa na mdau wa soka hapa Zanzibar atakuja kututajia jina la mshindi wa tuzo ya kipa bora, lakini pia kumkabidhi ile tuzo yake kipa
Kwa ajili ya kutajia mshindi wa tuzo ya
Asante sana.
bora. Mwakilishi wa wadau wa soka Zanzibar na wale magolikipa waliokuwa wanawania tuzo hii kama wafuatao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo hii inawaniwa na Rashid Muslim, KZ, Yusuf Mohamed, Geita Gold, Yakub Suleiman, JK.
Mengi kweli kweli kuonyesha uhodari ya JKU kufanikiwa kuhakikisha kwamba magoli mengi hapa fursa ya kuongea machache.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kuwashukuru wale wote ambao walioweza kunichagua katika kuchukua tunzo hii. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia washindi wa tuzo za leo unaona hakika kwamba kuna haki imetendeka. Hakuna mtu ambaye amepata tuzo kwa ubabaishaji. Wote ambao wamepewa tuzo walikuwa wanastahili, hususan dokta wetu, Dokta, kupigia makofi tafadhali Dokta Rahma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachofuata hivi sasa ni mwakilishi wa mdhamini wakuu wa Farafa Heroes Award kwa msimu wa 2022-2023 Zanzibar School of Arts atoe maneno machache na baadaye ampe.
Yani nje ya ile syllabus. Kuna siku aliwahi kuniambia neno ambalo ninalo mpaka leo hii, lakini aliniambia kwa lugha ya kigeni na kuweza kunitafsiria ifuatavyo: Always education does not measure by pen or piece of paper only, but also education is measured by looking your thinking capacity, creativity and how you solve a problem in your surrounding environment. Tungeweza kuamini kwamba hawa wana michezo uwezo wao hauna thamani baada ya kushindwa kufanya vizuri labda darasani. Unaweza kuona wanamichezo wengi sio maprofesa, sio madokta, si PhD holder, lakini wanafanya kazi kubwa ambazo zina organize watu wengi ambao wana knowledge tofauti tofauti. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna zaidi ya taaluma 100 ambazo zinafanya kazi kuweza kufanikisha shughuli za mpira wa miguu. Kuna madaktari wamo kwenye mpira, madereva, kuna watu wa saikolojia, kuna watu wa kamerameni, kuna waandishi wa habari na so many idea zinakwenda kufanikisha mchezo huu wa mpira wa miguu. Leo hii tunaona watu 10 ambao tumekuja kuwatambua baada ya kuweza kutumia fursa ya kuwa creativity katika mazingira ambayo yamewazunguka. Zanzibar tunatajwa kwa talent kubwa ya kucheza mpira. Kwa nini mpira usigeuze kuwa fursa? Ndio kitu ambacho tunatamani kabisa. Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Soka Visiwani Zanzibar, Mheshimiwa Abdul Latif Ali Yasin, my brother, thank you very much kwa kuja hapa siku ya leo.
CEO Farafa Sports Management, meza kuu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini lazima tutambue si vijana tukipata fursa lazima tufahamu malengo ya fursa hiyo. Ukizungumzia michezo au mpira wa miguu, manake tunamsaidia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia Mheshimiwa Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwamba wao wana mengi ya kufanya, lakini kwenye mpira miguu sisi ndio tunawasaidia. Sasa Farafa Sports Management mlichokifikiria kufanya, mmetusupport sisi shirikisho la mpira miguu kuona kwamba vijana ambao wanacheza mpira huu wa miguu basi tujali kile ambacho wanakifanya. Leo zimetoka tuzo 10 na nilikuwa nakunong'oneza hapa, ili mpira uchezwe kuna waamuzi, kuna match commissioners, kuna coordinators. Sio vibaya mwaka ujao ukaongeza hizo categories. Lakini pia niko namnong'oneza ndugu yangu Razali kwamba sisi vijana tukicreate kitu chochote, wale vijana ambao Mwenyezi Mungu amewajalia tunu ya uwezo, maana sio kila mtu ana uwezo Alojaliwa tunu ya uwezo, basi ni vyema tukawa tunasapotiana. CEO amefanya kitu kikubwa sana, lakini hatujaitendea haki hii appearance kwa wale wafanyabiashara ambao matajiri kidogo wana uwezo, wangesupport jambo likawa kubwa zaidi. Lakini jambo zuri na limekaa vizuri, naamini insha Allah uhai ukiwepo kwa mwakani jambo litakuwa zuri zaidi na kubwa zaidi. Unajua sasa hivi mpira ni biashara. Kama kweli mpira ni biashara, lazima wachezaji tuwape hii elimu kwamba mpira ni biashara. Na kwa bahati mbaya sana, ukimkuta mchezaji mzuri sana wa mpira, basi ujue shule kakimbia. Na ukifanya mahesabu ya umri ya kucheza mpira wa miguu, amepata sana miaka 15. Hawa waliopata tunzo leo, ukiangalia umri wao tunahesabia pengine miaka 10 ijayo hawamo tena kwenye ramani hii ya mpira wetu huu wa miguu. Maana yake nini sasa? Kumbe ni vyema si vijana ambao tuko nje ya huu mpira ambao tunaangalia vijana wetu wanaocheza, tutafute mbinu za kuwasupport ili hawa wakifikia mwisho hawana pensheni hawa. Lakini shirikisho la mpira miguu tunasema kila kijana mwenye fikra positive ya kutengeneza jambo likawa kubwa zaidi la mpira wa miguu, basi anakaribishwa kwenye shirikisho. Na CEO, unafahamu tangu ulipoleta idea ofisini nilikwambia nenda kafanye, kwa sababu ukisema unamzuia mtu mwenye idea na yeye macha kaonekane, leo ushaonekana wewe kwa umecreate hichi kitu, naamini watu wengi watakuja kukusupport, na wewe pia una maisha yako kupitia Farafa, naamini wazi pia utakuwa unaendesha maisha yako kwenye hilo. Kwa kumalizia, sababu muda umekwenda, nikushukuru sana. Lazima tuthamini cha kwetu. Umeenda mbali zaidi kwamba wachezaji wanaocheza ligi za ndani, lakini pia wanacheza ligi za nje, lakini Wazanzibari. Maana yake nini? Sisi Wazanzibari kama hatujapendana wenyewe, hatuwezi kutokezea mtu from nowhere akaja kukupenda shehe. Lazima tupendane wenyewe. Na hichi tulichokifanya kimetusababisha muunganiko wetu imara zaidi. Hakuna maana kwamba pengine mtu akisema jambo hili akisema jambo lile kwamba hakupendi. Hapana, anataka kufanya vizuri zaidi. Lakini wewe unapaswa kupokea changamoto ukiletewa, alafu fikiria vipi utafanya upembuzi yakinifu ili unapokuja kufanya execution usiteleze na kuanguka. Usikatae kama mtu atakubeza, pokea na usimuoneshe kama umechukia, ili siku nyingine atakuja kuletea zuri zaidi, ili hii Farafa iende mbali zaidi. Kwa umoja wetu lazima tusimamie mpira wetu, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeanza kupiga hatua, na miaka ijayo ya mbele yoyote atakayetokezea kwa ajili ya kushusha sasa chini, sisi tutakuwa ni sehemu ya kumwambia hapana, hapa hatukubaliani na wewe, tunataka tuelekee huku. Lazima tushikamane kwa umoja wetu. Mbali ya haya mambo ambayo tunayafanya, lakini si vibaya siku nyingine tukaitana kuzungumzia tulipo na tunataka tuelekee wapi. Kwa umoja wetu tutafika, na Allah akutubariki insha Allah. Mwakani kwa uhai wetu, roho zikiwepo, Farafa itakuwa na display mbele hapa na ina kila kategori zote na kila kitu hapa mbele. La mwisho kabisa ni washukuru wadhamini wote akiwemo School of Health kama ndio mdhamini mkuu. Madam, mimi nakuomba uje kidogo hapa. Na ukumbi huu sisi ameturuhusu tuje muda wote kuja kufanya function zetu. Na maanisha tulikuja kuzungumza naye kwamba sisi vijana tuna malengo na vijana wenzetu, na hawa ili wafikie malengo yao lazima sisi tushikamane. Uongo kweli, mkurugenzi? Kwa hiyo niseme wazi, sisi tunakushukuru na Allah atakubali. Kama una malengo makubwa zaidi ya kufikia, basi iwe rahisi, na hiyo njia kama ina mashimo usiku wa leo yafikike, iwe lami ili ufike kwa haraka zaidi. Nakushukuru sana, asante. Baada ya kusema hayo, mimi niseme wazi, hili jambo ni kubwa, CEO umelifanya na sisi tuko na wewe bega kwa bega, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalifanya liwe kubwa zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.